Kituo cha utalii mkoa wa Ruvuma kinatarajia kuandaa tamasha la Miss Utalii mkoa wa Ruvuma kwa kuwatumia wazawa kutoka wilaya za Songea, Mbinga, Nyasa, Tunduru na Namtumbo kwa lengo la kumpata balozi mmoja atakayewakilisha kutangaza utalii uliopo katika mkoa huo. Hayo yamesemwa na mratibu wa kituo cha utalii Samson Kahabuka wakati wa ziara ya kutembelea vivutio katika hifadhi ya wanyamapori akiwa ameongozana na washiriki wa Miss Utalii.
Nia na mkakati ukiwa ni kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana ndani ya mkoa huu. Katika mkakati huu wa kuandaa Miss Utalii mkoa wa Ruvuma, kila Miss anapewa jukumu la kuwakilisha kivutio kimojawapo ndani ya wilaya anakotoka. Na leo hii tumeleta mwakilishi ambaye atakuwa ni Harris kwa ajili ya kujionea bustani ya Ruila Sanctuary, kusudi siku ya fainali aweze kuwakilisha kivutio hicho na kuweza kukitangaza. Kwa namna moja au nyingine atakuwa ndio balozi wa mbuga ya Ruila iliyoko wilaya ya Songea.
Kwa upande wa washiriki wa Miss Utalii kutoka wilaya ya Songea, nao wamewataka wakazi wa mkoa wa Ruvuma na Watanzania kwa ujumla kujenga tabia ya kutembelea mara kwa mara vivutio vya utalii vilivyopo nchini.
Kwa jamii niliyopo naye karibu, naweza nikawahamasisha waje nao wapate kutizama vitu ambavyo vipo katika mkoa wetu. Kwa mfano, labda tumeona chanzo cha mto Ruvuma. Watu wengi hawafahamu chanzo hiko, mto Ruvuma chanzo chake kimetokea wapi. Naweza nikawahamasisha wananchi mtaani wakapata kutembelea na wakajionea chanzo cha mto wetu Ruvuma kimetokea wapi.
Kiukweli haya maeneo nilivyoyaangalia nimeyapenda, ni mazuri, yanavutia, hali ya hewa ni nzuri, upepo mzuri, mazingira pia yanapendeza. Ukitembea tembea kuna magarden ya kupumzikia pia, sehemu za kupigia picha, kuna ndege jamii ya kware, vipepeo kama hivyo tunaviona.
Hifadhi ya wanyamapori ya Ruila ilianzishwa mwaka 1973 chini ya mkoa wa Ruvuma, ina ukubwa wa hekta 600. Kauli mbiu ya kutangaza vivutio vya mkoa wa Ruvuma ni mimi na wewe tulinde, tutangaze, tutembelee vivutio vya utalii vya Ruvuma, kwani mtalii ni mimi na wewe. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.